Ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdalla. Ndege ya jeshi la Marekani iliyombeba Spika Nancy Pelosi yatua Taiwan. Urusi yaishtumu ziara ya Pelosi Taiwan na kuitaja kama uchochezi. Watu watatu wauawa na wengine watano wajeruhiwa katika shambulio la Urusi nchini Ukraine. Habari kamili. Kuala Lumpur. Taarifa za hivi punde zinasema spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi ametua katika kisiwa cha Taiwan licha ya kitisho cha China juu ya ziara hiyo. Ndege iliyombeba Pelosi iliondoka Malaysia na kutumia njia ndefu ili kuikwepa bahari ya kusini ya China. Shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha mara moja iwapo Pelosi na wajumbe wengine wa Marekani walikuwa wameabiri ndege hiyo ya chapa SPAR-19. Awali Pelosi mwenyewe hakuthibitisha iwapo atakitembelea kisiwa cha Taiwan chenye utawala wa ndani na ambacho China inadai kuwa sehemu ya himaya yake. Hata hivyo, baadhi ya vyanzo vimeliambia shirika la habari la Reuters kuwa spika huyo wa Marekani anatarajiwa kuwasili katika mji mkuu wa Taiwan, Taipei, baadaye leo. Ndege hiyo iliondoka katika mji mkuu wa Kuala Lumpur majira ya alasiri na kuelekea mashariki mwa Borneo katika safari iliyoepuka kupita bahari ya kusini ya China. Moscow. Urusi imeishtumu ziara iliyofanywa na spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi katika kisiwa cha Taiwan na kuita kama uchochezi na kuonyesha kuiunga mkono China. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema ziara ya Pelosi inaweza kusababisha kuongezeka kwa mvutano katika kanda hiyo na kuishtumu Marekani kwa kuchagua njia ya uchokozi.
Поэтому мы рассматриваем возможность, даже я не знаю, как назвать, возможность, потенциальный, необъявленно реализуемый визит спикера Палаты представителей Конгресса США Пелоси на Тайвань как очередной акции США, желающей оказать дополнительное давление на Пекин.
Tunaiona ziara hii ambayo sijui tuiiteje, pamoja na safari inayowezekana kufanywa na spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi kwenda Taiwani kama hatua nyingine ya uchochezi ya utawala wa Marekani ili kuongeza shinikizo kwa Beijing.
Maafisa wa Marekani kwa kawaida hufanya ziara za siri Taiwan kama njia ya kuonyesha uungwaji wao mkono kwa utawala wa kisiwa hicho, lakini Pelosi ambaye yupo katika ziara nchi kadhaa za bara la Asia atakuwa afisa wa ngazi ya juu wa Marekani kufanya ziara katika kisiwa hicho katika miaka ya hivi karibuni. London. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss, ambaye ni mgombea anayeongoza katika kumrithi Boris Johnson kama waziri mkuu, amelazimika kuondoa mojawapo ya ahadi zake siku moja baada ya kuitangaza na kukosolewa na wenzake wa Conservatives na vyama vya upinzani. Truss alikuwa ameainisha mipango ya kuokoa mabilioni ya paundi kwa mwaka katika matumizi ya serikali, lakini wapinzani walisema mipango hiyo itapunguza malipo ya watumishi wa sekta ya umma wakiwemo wauguzi na walimu. Truss alisema jana jioni kwamba ataanzisha bodi za malipo za kimkoa badala ya makubaliano ya kitaifa ya malipo. Lakini baada ya ukosoaji, msemaji wa Truss amesema leo kwamba hakutakuwa na pendekezo lolote kuhusu bodi za malipo kwa watumishi wa umma. Hatua hiyo inakuja wakati kura za maoni zikionyesha tofauti ndogo kati ya Truss na mpinzani wake Rishi Sunak kuliko ilivyotabiriwa awali. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Kherson. Watu watatu wameuawa na wengine watano wamejeruhiwa baada ya wanajeshi wa Urusi kufanya shambulio la anga lililolenga basi katika eneo la kusini mwa Kherson lililokuwa limebeba watu waliokuwa wanahamishwa. Msemaji wa jeshi la Ukraine Natalia Humeniuk amesema shambulio hilo lilifanyika jana wakati basi hilo lililokuwa likitokea kijiji cha Starosilia ambacho kiko chini ya udhibiti wa Urusi na kuelekea katika mji wa Kryvyi unaoshikiliwa na Ukraine. Msemaji huyo wa kamandi ya kusini ya jeshi la Ukraine ameeleza kuwa basi hilo lilishambuliwa karibu na kijiji cha Dovhov. Urusi ambayo ilivamia Ukraine Februari 24 Katika kile inachokiita operesheni maalum ya kijeshi, imekanusha kulenga kwa makusudi raia, japo mashambulizi yake yameharibu miji na vijiji kadhaa nchini Ukraine. Beirut. Mwendesha mashtaka mkuu wa Lubnan ameamuru kuachiliwa huru kwa meli iliyoshutumiwa na Ukraine kwa kubeba unga na nafaka zilizoibwa na kuiruhusu kuendelea na safari baada ya kuikuta bila ya hatia. Hata hivyo, kulingana na chanzo cha mahakama aliyezungumza na shirika la habari la Reuters, meli hiyo kwa jina Laodicea haiwezi kusafiri kwa wakati huu kutokana na amri nyingine iliyotolewa ya kutaka ikamatwe. Amri hiyo ilitolewa na jaji kaskazini mwa mji wa Tripoli ambapo meli hiyo ilikuwa imetia nanga. Ukraine imesema kuwa meli hiyo yenye bendera ya Syria ilikuwa imebeba tani 10,000 za unga na shayiri zilizoporwa na Urusi kutoka maghala ya Ukraine baada ya wanajeshi wake kuivamia nchi hiyo mapema mwezi Februari. Kinshasa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itatathmini upya mpango wa kuwaondoa askari wa tume ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa MONUSCO kufuatia maandamano ya vurugu wiki iliyopita na kuashiria uwezekano wa kuwalazimisha askari hao kuondoka mapema kuliko ilivyotarajiwa. Kupitia taarifa, serikali imeagiza kufanyika mkutano na MONUSCO ili kujadili juu ya mpango wake wa kuondoka nchini humo bila ya kufafanua zaidi. Serikali ya Kongo imesema raia 29 na wanajeshi wanne wa MONUSCO waliuawa wakati wa maandamano yaliyotokea mashariki mwa nchi hiyo. Waandamanaji walikuwa wanashinikiza askari hao kuondoka nchini humo kwa kushindwa kuwalinda raia dhidi ya mashambulizi kutoka makundi ya waasi ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa katika eneo hilo kwa miongo kadhaa. Teheran. Rais wa Iran mwenye msimamo mkali Ibrahim Raisi anapanga kusafiri kuelekea New York kwa ajili ya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mwezi ujao licha ya vikwazo vya Marekani dhidi yake. Msemaji wa serikali ya Iran Ali Bahadori ameuambia mkutano wa waandishi wa habari kuwa tayari mipango imefanyika kwa ajili ya rais huyo kuhudhuria kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia katika taarifa yetu ya habari, China imetahadharisha Marekani kuwa italipa gharama kwa spika wa bunge Nancy Pelosi kuzuru Taiwan. Na baada ya tangazo la kuuawa kwa kiongozi wa Al-Qaeda, wachambuzi wanasemaje?
Kiujumla ni kwamba kitisho ambacho Al-Qaida ilikuwa nacho au kilikuwa kikitoa katika miaka nyuma hakionekani kuwa na nguvu sana hivi sasa.
Utasikia pia hatua ya ushirikiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na Zambia.
Tumekubaliana na ndugu yangu Hichilema kwamba turudishe ule udugu kama tulivyoachwa na wazazi wetu.
Rais wa Zambia yupo nchini Tanzania kwa ziara ya siku mbili.